Nyota wetu leo, our star today.
Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu.
Rocat ni mabingwa wa kushona nguo Arusha, mafundi waliobobea kushona nguo mbalimbali zikiwemo za harusi, send-off, ubarikio, ofisini na sare za shule. Rocat hutoa huduma ya chakula, yani outside catering, kwenye sherehe mbalimbali, wakiwa na mashefu wenye uzoefu wa siku nyingi kuandaa chakula safi chenye ladha nzuri. Huduma za upambaji nyumba, yani home decor, pia zinatolewa na Rocat. Rocat, we rock it. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 77 38 95 au 0755 31 6356. Life Dairy Company. Crown Life Dairy Company ni kampuni inayohusika na uuzaji wa maziwa halisi ya ng'ombe, mayai ya kienyeji, asali ya nyuki wadogo, kuku wa nyama, bites, kahawa na chai. Crown Life Dairy Company husambaza maziwa kwa matumizi ya mahotelini na majumbani. Maziwa yasiyo na madhara yoyote kwa mtumiaji, ni maziwa safi sana ambayo hayajachanganywa na kitu chochote. Pia wateja hupelekewa pale pale walipo. Duka lipo Kijenge, kona ya Mwanama, karibu na sheli ya Lala. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 21 1173 ama 0756 708148. Wote mnakaribishwa Crown Life Dairy Company.
Naam, mpendwa msikilizaji, habari za wakati huu, tunakukaribisha tena katika kipindi cha Nyota Wetu Leo, ikiwa ni dakika ya 3 tangu itimie saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Ni matumaini ya kwetu ya kwamba pengine wiki iliyopita tangu tuweze kuagana nawe hapo wiki iliyopita na mpaka hii leo, wewe uko vizuri na unaendelea vizuri. Karibu basi mpendwa msikilizaji uweze kushiriki nasi katika kipindi hiki kunako nusu saa pekee iliyosheheni mambo mazuri, lakini pia ambapo hapo baadaye tutakupa pia nafasi ya wewe kuweza kushiriki nasi katika kipindi hiki kwa kupitia nambari 0757892300, 0757892300, ambapo kwa ujumla wake mpendwa msikilizaji, hapo baadaye kidogo utapata nafasi ya kusoma ujumbe wako mfupi wa maandishi ambao basi utakuwa umeutuma hapa hapa studioni. Naam, mimi naitwa Geofrey Julius, lakini pia niko na mwenzangu hapa Lydia. Habari za wakati huu?
Nzuri Geofrey, habari yako?
Kwa hakika mambo ni mazuri, sina shaka.
Yeah, weekend inasemaje?
Haya, weekend kwa kweli mambo yameenda vizuri, hasa kwa upande wa Rock Arts make imenifanya tangu jana na hii leo.
Mm. Ehe. Yeah.
Haya.
Hebu niambie kulikoni huko Rockets?
Rock Arts kwa ujumla wake kwa kweli wamenifanya kwanza nifurahishwe na chakula chao na namna ambavyo wataalamu walivyo wataalamu wazuri, na ninafikiri wanaenda kiushindani zaidi na kutokana na ulimwengu ulivyo.
Mm. Mm. Ni kitu gani wewe kilikufurahisha zaidi? Chakula, kuna chakula na nini haswa umeandaa leo?
Chakula hasa kwa upande wa chakula, mimi kwa kweli nimefurahishwa sana hasa kwa upande wa chakula.
Mhm.
Yaani natamani kwa kweli wakati mwingine hata nimlete pengine kipenzi changu, yani aone kwanza manjumati yanavyoendelea pale, nisije nikapotea kabisa huko.
Yeah. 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 Ili na nyie siku ya harusi yenu au tayari?
Kweli.
Tupate siku ya harusi yenu tupate kutengenezewa msosi na Rockets.
Kabisa.
Yeah.
Asante sana bwana mpendwa msikilizaji, huyo ni Lydia Lekule ambaye basi ndio nitakuwa naye hapa, lakini Niseme mpendwa msikilizaji, katika kipindi cha Nyota Wetu Leo, ambapo basi kama kawaida kinazidi kushika kasi kwa ujumla wake, na hiyo tumepata fursa kuweza kumwalika kijana mchapakazi kweli kweli hapa Arachuga, Waswahili wanasema vijana wa Arusha hapa, kijana mchapakazi kweli kweli na ambaye pia anayejituma kuenenda na wakati na hasa pia aliye na ndoto za kufanya vitu vikubwa zaidi hapo mbeleni. Niseme tukumkaribishe sasa wakati huu na umsikilize hasa kwa ujumla wake, na baadaye tutakupa surprise. Karibu.
Asante sana. Mambo vipi studio?
Mambo vipi? Safi, hatujambo. Karibu.
Asante sana. Niambie.
Kwa upande wetu si hatujambo, pengine unaendeleaje huko, familia na kadhalika,
Kiujumla mi naendelea vizuri, familia pia wako vizuri pia.
au sio?
Yes.
Sawa sawa. Mpendwa msikilizaji, huyo ni Wile, anaitwa William Kifunda.
Yeah. Kifunda. Yeah, karibu sana William.
Asante sana.
Tumefurahi kuwa nawe katika kipindi cha Nyota Wetu Leo.
Nashukuru pia kuwepo hapa leo.
Natumaini tutapata mambo makubwa mazuri yatakayotusaidia sisi wengine ili tuweze kufanikiwa kama wewe pale ulipofika leo.
Kweli kweli. Sawa sawa.
Karibu sana.
Asante sana.
Hakika mpendwa msikilizaji, ni mwenye hii hapa.
Hivi wewe mbona kila siku sura yako inapendeza, inakuwa very smooth namna hiyo eti? Unatumiaga nini wewe dogo wewe?
Sasa we kila siku mi nakwambia twenzetu kule Mnyampaa Baba Shop unakuwa mbishi kidogo. Kule wanatoa huduma zetu kidogo, mara za masaji, kila huduma zipo mule kidogo. Twende na wewe ukapate kunawiri kidogo.
We, kumbe ndo maana kila siku unanawiri eti. Mimi sikubali na wewe twende huko huko Mnyamba Baba Shop. Nami niwe hata kidogo nang'ara na nawiri. Eti, si ndio?
Ndiyo kidogo, twenzetu Mnyampaa Baba Shop mwanzo mwisho kidogo. Ha!
Hebu twende nisije nika lost my time na mimi nataka niwe smart. Mnyamba Baba Shop mwanzo mwisho.
Ndiyo, ni Mnyampaa Barbershop, wataalamu wa kukuweka wewe katika muonekano maridadi muda wote kwa kutumia vifaa vya kisasa kwa kuilinda afya yako. Mnyampaa Barbershop ni saluni ya kisasa inapatikana katikati ya jiji la Arusha, stendi kuu ya mabasi ya Arusha Moshi. Wapo wahudumu wanaojua kukujali wewe mteja, wanafanya shaving, facial, pedicure, body massage, manicure, dread repair, wave na wanachora tattoo. Pia wana huduma ya membership ambapo memba ana bei maalum na wanatoa kadi maalum kwa memba. Mnyampaa Barbershop wapo stendi kuu ya mabasi Arusha Moshi. Kwa mawasiliano piga simu 0769331933. Email mzeekisuke@yahoo.com. Mnyampaa Barbershop, the best barbershop in Arusha.
Haya.
Wow, Geoffrey.
Naam.
Kwaona wewe umenawiri ni hiyo mambo ya Mnyampaa baba.
Maswala Mnyampa. Na kweli kwa hakika, kwa ukweli mimi hapo ndo kwenyewe mimi ya kabisa,
Na ni huduma kwa wanaume tu au na wanawake?
kwa ujumla wake wote kwa pamoja.
Okay, basi na mimi nitakaribia siku moja.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Naam, mpendwa msikilizaji, huyo ni Wile. Wile, karibu basi. Wapendwa wasikilizaji wanataka kujua pengine
Mm.
huduma hii ya Mnyampaa Barber Shop, lakini sina shaka pengine una vitu vingi ambavyo unajihusisha navyo, lakini kabla tujafika huko, hebu tupe kidogo historia kidogo ya maisha yako, kukua kwako mpaka wakati huu umefikia na kuwa na ndoto za namna hii.
Kabisa kabla nafikiri nimezaliwa mwaka 1981 Dar es Salaam, Aga Khan pale. Baada ya hapo nafikiri kukua tukaenda Tunduma, mzee anafanya kazi TRA kamishwa kule Tunduma. Kwa hiyo nikakulia kule, elimu ya msingi nimeipata pale, kuanzia darasa la saba mpaka kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4 nikatukombea pale. Kuna shule moja inaitwa Sangu. Baada ya hapo ndo nikawa nimehamia huku Arusha, na mzee na amekuja sehemu moja inaitwa Kia pale. Yeah. Baada ya hapo nikaingia kwenye swala la kazi kule na FGM kwa jamaa wa Tanzania One. Nikapiga kazi kidogo pale, ndo nimetoka nikaamua nijikite sasa kwenye kazi nzima ya mambo ya biashara za saluni. Yeah.
Naam, mpaka sasa umefikia hatua hiyo, pengine ulikutana na changamoto gani na ilikuwepo Katika akili zako ama katika mawazo yako kwamba ulitamani kufanya kitu kama hicho pengine mpaka wakati huo?
Hapana, wakati nipo kazini nilikuwa nikijaribu kuja nikija Arusha naona najaribu kuingia baadhi ya saluni, unaona saluni kama ni biashara ambayo inatakiwa ifanyike, yaani moyo wangu najisikia kufanya hivyo. Kwa hivyo nikafikiria nini kifanyike. Baada ya hapo nikaona okay, kumbe saluni inaweza ikafanyika na kama sisi kama kijana, vijana tunajua lazima kujipendezesha, vijana lazima wapendeze.
Mm-hmm.
Sasa nini vijana watapendeza vipi? Hebu labda nijaribu kuangalia kitu ambacho kitawasaidia vijana kupendeza. Kwa hatimaye ndio ikatokea saluni.
Naam, Lydia, umemsikiza hapo William Kifunda ambaye kwa ujumla wake anajaribu kuelezea alivyokuwa na ndoto sasa ya kufikia kufanya kitu kama hiki.
Mm. Mm.
Watu wengi wanakuwa na ndoto lakini hawafanyi maamuzi magumu ya kuanzisha vitu vyao.
Ya, nimemsikia William na ukiangalia kweli saluni ni eneo nyeti.
Mm. Mm-hmm.
Sasa labda kwa baadaye atatueleza pia zaidi kwamba yeye aliona kuna nini katika service iliyokuwepo kwa wakati ule, naye akaamua kuboresha nini zaidi.
Mm-hmm.
Lakini mbali na hivyo, yeye tu kuwa na hilo wazo mpaka kufanikiwa. Maana sidhani kama ana saluni ni moja tu. Ni
Iko saluni moja, labda baadaye
Mhm.
Mm-hmm.
Ndio.
tujaribu kuangalia tufungue tawi lingine wapi.
Ndio.
Yeah.
Okay, kwa bado ni ndoto kubwa alionayo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Hakika, hakika. Sasa Wile, sasa bado tunazidi kuwa pamoja nawe, lakini mpendwa msikilizaji, tukukumbushe tena mawasiliano ni kupitia 0757892300, lakini pia 0787892300, ambapo basi kwa ujumla wake utaendelea kutuma ujumbe mfupi maandishi kuuliza jambo moja ama pengine jambo lolote lile kuhusiana na Wile hapa. Sasa Wile, bado tunaelekea kwako. Wewe ni kijana na bado sina shaka una safari ndefu kidogo katika kufanikisha.
Yeah. Ndefu sana, sio kidogo, ndefu sana.
Naam.
Yeah.
Aha, lakini wakati huu basi pengine ulichokianzisha unakiona kina ugumu gani na kinakuashiria kukupa mafanikio gani pengine?
Changamoto ni nyingi sana na kiukweli huwezi kuanzisha kitu kama umetegemea tu mara moja uwe juu.
Mm.
Kwa lazima unakutana na changamoto mbalimbali sana, lakini mpaka hapa ilipofikia, yani kidogo naweza nikasema nashukuru Mungu kwamba nimesubutu, nimeweza. Kwa natakiwa nisonge mbele zaidi.
Mm-hmm.
Yes.
Naam, wewe sasa ulikuwa mwajiriwa wakati huo, lakini wakati huu pia kuna vijana ambao tayari nao sasa umewaajiri badala wewe kuajiriwa.
Yeah, yes.
Umesaidia pia taifa, umesaidia jamii, vijana nao pia wameweza, sina shaka, ama sivyo Lydia?
Kabisa. Kweli. Wameweza. Ndio.
Yeah, kabisa kabisa.
Aha.
Mimi ningetamani William aweze kutuelezea. Anafikiri yeye, wewe si uko na saluni sasa ambayo inaitwa Mnyampaa Barber Shop.
Aha. Barber shop, yeah.
Unafikiri ni service gani unazitoa ziko bora kuliko wale wengine wenye saluni? Yaani uniqueness ya kwako katika huduma yako ya saluni ni ipi?
Kwa kweli kabla saluni haijafunguliwa, nilijaribu kutembea baadhi ya saluni, unaangalia weaknesses za saluni ambazo zipo. Yeah, ninakuja kugundua kwamba kwanza kabisa ni ile customer care ambayo unaipata baada ya kuingia saluni.
Mm.
Kwa hiyo nikaboresha kitu cha kwanza kwamba customer care iwe ya hali ya juu.
Aha, uliboresha vipi labda? Huku kwingine ikoje na wewe umeifanyaje?
Nilikuwa nikiingia saluni zingine, labda nimeingia nataka kufanya service aina yoyote, unakuta mtu anakuwa kama anaongea, yani anaropoka, hajui ni mtu wa namna gani, tu anakuja anakuropokea, labda atumie lugha ambayo ni nzuri. Kwa hiyo kabla sijaanza saluni, kati najaribu kuajiri watu, nikajaribu kuwaeleza kwamba mpaka naamua kuajiri wewe, nataka utapokuwa unafanya kazi hapa kuna hiki na hiki na hiki, kama utaweza kufanya basi tutaweza tukafanya kazi wote.
Yeah. Mm.
Kwa kweli nashukuru Mungu waliitikia na mpaka sasa hivi yani wanafuata yale matokeo ambayo nilikuwa nimewaambia.
Aha.
Yes.
Na ulitoa mafunzo labda kwa wahudumu hapo au ni ilikuwa ni uliongea nao tu?
Huwa nawachukua labda muda wa lisaa au masaa mawili kuongea na mtu ambaye anakuja kufanya kazi pale. Kama umekuja kufanya kazi hapa Mnyampaa, kuna hiki na hiki na hiki, unachukua muda mrefu kama lisaa lizima hivi ukajaribu kumuelezea nini ambacho mimi nataka kifanyike.
Aha.
Na anapokubali na mimi nikakubali kwamba okay, anaweza akafanya, basi tunafanya naye kazi.
Aha.
Yes.
Hebu niambie kidogo, kwani ukaamua kuita Mnyampaa maana yake nini?
Mm.
Nasikia tu Mnyampaa eh.
Naam. Mm.
Mhm.
Mnyampaa ni lugha ya watu wa Singida.
Mm. Mhm.
Niko na rafiki yangu ambaye naye ni Wa Singida huko pia tupo naye hapo. Kwa hiyo tukaamua tuite hivyo kwa sababu Mnyampaa ni wale watu wazee wale yani wazee wa busara.
Busara.
Kwa hiyo tukatumia hilo jina kwamba wazee wa busara. Yani vitu vinavyofanyika pale ni vya busara, vya hekima.
Yeah, na ndio maana kitu namba moja umesema kuhusiana na mambo ya customer care.
Yes. Yes. Kwa naamini
Yeah, ambayo ni huduma customer care kwa Kiswahili ni huduma kwa wateja.
Kazi huduma kwa wateja.
wateja, yeah.
Yeah. Basi ni vizuri.
Safi sana. Kwanza kwa kufikia hapo na sitahili kukupigia makofi tafadhali.
Asante sana, asante sana.
Hongera sana. Naam, basi mpendwa msikilizaji, bado tuko naye hapa William ambaye basi kwa ujumla wake yeye basi ndiye anayezidi kutupa nafasi ya kuzidi kulindima wakati huu katika kipindi cha Nyota Wetu Leo.
Asante sana.
Lakini pia tunao wadhamini wakubwa hapa Rock Arts ambao kama basi ulivyoweza kusikia hakika wanatisha kwa ujumla wake. Na pia Crown Life Dairy Company ambao basi wanatuwezesha basi nao kuendelea kuwa pamoja nawe.
Na si unajua next week tutatembelea Crown Life.
Kabisa. Na wote wanakaribishwa.
Yeah. Yeah, kila mtu anakaribishwa. Kuna maziwa mazuri, asali, mayai. Nafikiri kwanza Geoffrey utajionea mwenyewe tukienda.
Mtajionea wenyewe.
Yeah.
Safi. Safi, tuwasikie kidogo hapa amba tutarejea tena kwake William Kifunda.
Rocat ni mabingwa wa kushona nguo Arusha. Mafundi waliobobea kushona nguo mbalimbali zikiwemo za harusi, send-off, ubarikio, ofisini na sare za shule. Rocat hutoa huduma ya chakula, yani outside catering, kwenye sherehe mbalimbali, wakiwa na mashefu wenye uzoefu wa siku nyingi kuandaa chakula safi chenye ladha nzuri. Huduma za upambaji nyumba, yani home decor, pia zinatolewa na Rocat. Rocat, we rock it. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 77 38 95 au 0755 31 6356. Crown Life Dairy Company ni kampuni inayohusika na uuzaji wa maziwa halisi ya ng'ombe, mayai ya kienyeji, asali ya nyuki wadogo, kuku wa nyama, bites, kahawa na chai. Crown Life Dairy Company husambaza maziwa kwa matumizi ya mahotelini na majumbani. Maziwa yasiyo na madhara yoyote kwa mtumiaji, ni maziwa safi sana ambayo hayajachanganywa na kitu chochote. Pia wateja hupelekewa pale pale walipo. Duka lipo Kijenge, kona ya Mwanama, karibu na sheli ya Lala. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 21 1173 ama 0756 708148. Wote mnakaribishwa Crown Life Dairy Company.
Bib Cool pamoja naye Jose Chameleone. Haya. Naam, Lydia.
Yeah.
Mambo sina shaka yanaenda vizuri.
Yanaenda vizuri, lakini nafikiri mimi mwenyewe bado hata wasikilizaji wanatamani kujua zaidi, kusikia zaidi kutoka kwa William. William Kifunda. Hebu tuambie William, toka umeanza mpaka ulipofikia wewe unafikiri ni nini mafanikio yako makubwa sana katika biashara unayofanya kuwa na salon?
Mafanikio siwezi sema ni makubwa kivo, ila ni kwamba saluni sasa hivi Arusha zimekuwa na ushindani mkubwa, huo ndio ukweli. Kwa hiyo kitu ambacho najitahidi kufanya ni kujaribu kuboresha hasa yani vitendea kazi ambavyo vinatumika pale Mnyampaa. Na jaribu tena kuendelea kusisitiza hiyo huduma kwa wateja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nazingatia sana. Kwa mfano labda unaweza ukaenda saluni zingine hivyo unakuwa unanyoa labda tuje mfano wa mashine. Mtu anakunyoa unakuta mashine inapiga kelele, yani labda kama trekta liko shambani linalima. Sasa hiyo wateja hawapendi. Kwa hiyo huwa kitu tunachofanya, najaribu nikiona mashine kama imeanza kuchoka, na sio lazima ningoje ichoke. Kwa hiyo najaribu kuangalia ikianza kuchoka basi tunabadilisha mashine nyingine, kiasi kwamba unapomnyoa mtu yani asikii kama unamnyoa, kwa sababu asikii mgurumo wa mashine, anachoona nywele tu zinatoka. Kwa hiyo pia ni moja. Mbili, huwa najaribu kufanya kuwapeleka labda training au watu wa huduma ya massage, maana tunafanya massage pale, tunafanya scrub, kuna pedicure na manicure. Kwa hiyo najaribu kuangalia nini ambacho kinatakiwa kiongezeke, kwamba labda mteja wa massage amekuja Fanyiwe massage au ni kweli nimeenda Mnyampaa nimefanya massage na nimetoka najisikia raha, vitu kama hivyo.
Mm. Yeah, unaweza ukaelezea kidogo, kuna wasikilizaji wangetaka kujua, kufahamu zaidi massage ni nini, pedicure na manicure ni nini?
Yes. Yeah. Yeah, massage mara nyingi wanakuja kufanya watu ambao labda wako na uchovu, kama mtu mara wengi wametoka labda wamekaa maofisini kwa muda mrefu, au mtu amepanda mlima amerudi, kwa hiyo anakuja pale anafanya massage kwa ajili ya kuweka viungo viwe vizuri.
Mm.
Anapofanyiwa massage viungo vyake vinakuwa vimerudi katika hali ya kawaida na anakuwa anajisikia fresh zaidi. Ule uchovu unatoka, kama kuna maumivu pia yanatoka. Na upande wa scrub kuna watu ambao labda anakuja sura yake labda anahisi imechafuka, ilikuwa na vitu ambavyo labda kuna vipelepele vidogo vidogo, kwa anavyokuja anafanya pale huduma ya scrub, anafanyiwa, kuna baadhi ya product ambazo tunatumia kuweza kutoa labda hizo vipele rashes hizi, kutoa uchafu wa uso.
Mm. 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 Yeah.
Hiyo ni huduma ya scrub. Na huduma ya manicure ni huduma ya watu wanapenda kuosha miguu. Unakuta mtu labda miguu yake imekatika katika chini, wanaita sijui magaga sijui. Kwa hiyo akija pale anajaribu kusuguliwa vizuri, miguu inakuwa iko smooth na ile mambo ya ile ya magaga magaga inakuwa hamna tena. Na mambo ya hii pedicure, ya hii manicure ni mambo ya hiyo ya pedicure ni miguu, manicure ni ya kwa ajili ya mikono.
Pedicure. Mm-hmm.
Sasa mtu
Mikono.
Mm-hmm.
anataka kukata kucha vizuri, aoshwe vidole vizuri, kwa ndio huduma ambazo zinapatikana pale.
Mm-hmm. Okay, lakini Geofrey, kitu ambacho kimenifurahisha kwa William ni vile alivyo na bidii ya kutangaza.
Yes.
Nafikiri kwa asili yetu sisi hatuna ule utamaduni sana wa kutangaza biashara zetu, yaani tunalizika kwamba itajulikana.
Hakika.
Lakini mi ningependa tu nimpongeze William. Mi nafikiri ni kati ya jitihada ya kukuza biashara yake, au unasemaje?
Hakika, hakika.
Mm.
Ni kitu ambacho kwa ujumla wake kwanza kinahamasisha.
Yeah, ndio.
Unajua kuna watu wengine ambao wakati huu wanaosikiliza redio, pengine unapomsikiza Mnyampaa Barbershop kupitia redio, yani inaonyesha kwamba William anataka Barbershop, I mean, Barbershop yake sasa ikue, ama saluni yake ikue zaidi kupitia vitu kama hivi, matangazo kadha wa kadha.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Ndio. Mm.
Lakini sisi wa Tanzania unakuta hatuna ile tamaduni za kujitangaza.
Hatuna. Na mfano mzuri ni kampuni ya Coca-Cola. Coca-Cola wanafanya vizuri kwenye biashara, lakini umeshawahi kusikia wameacha kufanya matangazo?
Hapana.
Nafikiri tunatakiwa tujifunze.
Kwa hakika.
Yeah.
Kwa hakika. Naam, William, kwa ujumla wake kwanza tunazidi kukupongeza mpaka hapo ulikoweza kufikia.
Asante sana.
Lakini turejee sasa katika hali ya kawaida. Wakati mwingine unajua kuna vitu vingine unavifanya, lakini pia unakuwa na malengo navyo. Je, pengine una ndoto za kuajiriwa pengine baadaye kwa umeshaajiri lakini nao pengine unataka kuajiriwa mbele ama?
Kiukweli nikisema na ndoto za kuajiriwa nitakuwa nadanganya. Najaribu kufanya kitu ambacho labda kuongeza sasa kwamba Mnyampaa isiwepo Arusha tu.
Mm.
Ya, Mnyampaa labda iwepo Moshi, Mnyampaa labda iwepo Singida huko kwenye chimbuko la jina, labda Mnyampaa iwepo Mbeya, kwa vitu kama hivyo.
Kwa hiyo hiyo ndio ndoto yako.
Yes, of course.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo sio kwamba eti baada ya kufungua ndo mwisho umeridhika.
Ndo nikae nimetulia labda, hapana.
Mm.
Yes.
Yeah.
Safi sana. Lakini pia kuna msikilizaji wetu hapa amejaribu kututumia ujumbe hapa, swali kidogo la kiuchokozi chokozi kwamba kuna saluni nyingi ambao kama umeweza kusema kwamba kuna saluni nyingi zipo zinaanzishwa hapa Arusha, kwingine kuna kote duniani, na kila mmoja anakuwa na ubunifu wake, na wengi wao pia wanapenda sana kuwatumia wenzetu hawa kina dada.
Aha. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwamba kwa nini pengine wanatumia, na wengine wanasema kuna vitu vinaendelea tofauti kabisa na nafasi zao za ajira, nafasi zao walizonazo katika kazi, unakuta sasa zinaenda kinyume na nafasi walionayo, kwamba wanafanya masuala mengine ya ujana. Sina shaka unaelewa.
Yani ningependa huyo mtu labda, au kama kuna kauliza swali kanyosha moja kwa moja, niulize tu kama lilivyo, labda nijaribu.
Asante. Haya, anasema kaka Wile, hongera sana Kwenye saluni nyingi zenye masaji uzinzi unaendeleaga sana sana. Anasema sana huko ndani. Wao pengine mnakwepaje swala hili? Ndo swali ambalo alikuwa ameuliza hilo.
Yeah, swali zuri sana. Ndio maana sikutaka yani mkwepe.
Kwepe.
Yeah.
Haya, karibu.
Yeah, ni kweli vitu kama hivyo vipo. Vipo sana yani kabla sija kufanya saluni nilikuwa naviona. Kwa hiyo kitu ambacho nilifanya kingine pia nikaweka semina, nikiwa na maana kwamba kama utakuwa na umeshazoea kwamba wewe ni mzinzi tu, utakuwa basi wewe ni mzinzi tu. I know way. Na lazima nitajua. Oh, kwa sababu saluni mara nyingi saluni za kiume, hasa sisi watu wa kiume tunaenda saluni kutokana na mabinti ambao wako pale. Yes. Kwa hiyo sasa utakuta labda siku ya kwanza jamaa amekuja labda saluni, ameenda amemtongoza binti, akatoka naye. Kesho anakuja siku na binti mwingine tena anamtongoza anatoka naye. Kesho kuna mwingine tena binti mwingine pale pale anakuja anamtongoza anatoka naye. Next time hawezi kuja tena kwa sababu tayari shida zake zishaisha, kwamba nilikuwa nataka niende Mnyampaa pale nitembee na wale mabinti wa pale, basi baada ya hapo mimi naondoka.
Naam.
Kwa baadhi ya wateja wengi wanakuwa wako hivyo. Kwa ili kuboresha hilo, kwa nimekaa na mabinti nikajaribu kuwaeleza kwamba hapa iko hivi na hivi na hivi na hivi, ili tuendelee kufanya kazi na watu. Unaonaje swala la mapenzi? Mapenzi lazima unakuwa na mpenzi wako ni kweli, lakini usiendekeze sasa ngono hasa mpaka ikafikia mahali sasa ukitaka ngono nenda pale Mnyampaa. Hebu jaribu tu fanye utu kama tujiheshimu.
Kwamba hiyo ni nafasi ya kazi huko kazini.
Ni nafasi ya kazi, tujiheshimu. Swala la ngono yani tofauti na hapa ni kazi. Ingawa watu wengi wanachukulia kwamba massage ni uhuni kwa mabinti, kwamba napokuwa chumba cha massage nitamtongoza, labda nitafanya hivi, nitamaliza shida zangu. Kiukweli sitaki kwamba niwasemee tu hivyo mabinti zangu pale, lakini na uhakika na kile kitu wanachokifanya. Yes.
Okay, labda mi ningependa nipate ufafanuzi. Ni kwa nini mabinti ndo wanafaa zaidi kwa masaji na si vijana wa kiume? Wao hawawezi.
Yeah. Swali zuri sana. Ni kwamba mara nyingi iko hivyo kwamba mtu anajisikia vizuri anapofanyiwa massage na jinsia tofauti. Kwa kama ingetokea kwamba wanawake wengi wanakuwa wanakuja kupata, wangekuwa wanapenda kufanya massage pale Mnyampaa, naamini ningetafuta kijana wa kiume ambaye ataweza kuwafanyia massage watu wa kike.
Mhm.
Yes.
Asante sana. Mimi yeah, inafurahisha na inapendeza pia.
Inafurahisha kidogo. Mm. Inapendeza, eh?
Inapenda. Unajua kila kitu unachokifanya lazima pia uwe na ubunifu.
Interest, yeah. Mhm.
Sio tu kwamba unakurupuka unafanya kitu fulani, lazima pia unajua sasa hivi tuko katika ulimwengu wa digital media, ulimwengu ambao ni mpana zaidi, ni mashindano, na
Ni kweli. Yeah, na biashara ni mashindano pia. Huwezi
Yes, of course.
ukiangalia yeah, of course wakiwa nao pia wana nafasi zao.
ukang'ang'ana na wa kiume.
Unasikia, ngoja nimwambie Lydia.
Yeah, kwa
Akija pale akafanyiwa massage na mdada wa kike, sidhani kama ataridhika.
yeah.
Yaani ndio ukweli.
Mimi anyway, nisiongee zaidi. Mi nafikiri ningekuwa comfortable zaidi na wa kike.
Hapana, sio kweli.
Safi sana. Na mpendwa msikilizaji, ni kipindi cha Nyota Wetu Leo. Dakika nazo zinazidi kukimbia kweli kweli, na muda nao wetu hapa kwa ujumla wake unazidi kuja taratibu kutuzingira ukuta, kwa maana hiyo kwamba hatuwezi tena fursa ya kuendelea kusonga mbele, lakini kuna vitu vizuri hapa ambavyo pia kabla hatujaenda mbele kwake William na kuweza kumalizia kipindi hiki na kuja kukusoma ujumbe mfupi wa maandishi. Lydia, kuna ujumbe mfupi hapa wa maandishi ambao basi umetumwa hapa, anasema haya.
Mhm.
Huu ni ujumbe mwingine tena.
Mm.
Huyu anasema tunawapata vizuri. Haya, asante. Ujumbe haujaweza kukamilika kwa ujumla wake, dakika nazo zinazidi kusonga mbele. Mpendwa msikilizaji, ni dakika 29 kuelekea dakika 30. Pengine kabla tujafika mbali zaidi.
Yeah, labda tu William, kwa ufupi, unafikiri wewe katika jamii ni nini ambacho unacho na watu pengine hawajui kwamba unacho?
Ndio.
Ni una kitu ambacho hujakitumia bado, unafikiri unacho lakini jamii haijajua bado una hicho kitu.
Mi nafikiri kitu ambacho ninacho moyoni ni kwamba nina shauku, yani kwamba vijana tufanikiwe. Ndio kitu ambacho nina shauku nacho sana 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 sana.
Mhm. Yeah.
Yeah.
Na unawashauri nini vijana sasa ili wafanikiwe?
Ili vijana wafanikiwe, napenda kwamba vijana wasikae tu, wakae wasubiri labda huwa tunasema kwamba mtu anasema Mungu atakuja ataniokoa.
Mm.
Mungu hawezi kuja kama Mungu ukamwona yes kama huyu ni Mungu.
Mm.
Ni kweli.
Kuna baadhi ya njia ambazo zinajitokeza
Ili
Mm.
sasa ili umuone.
umuone. Mm.
Kwa baadhi ya njia zinapojitokeza, jaribu kuzitumia, na kama hata zitajitokeza, jaribu kuwa mbunifu au jaribu kumfuata mtu.
Mm.
Usimwogope mtu, mfuate mtu, bwana, mimi na shida hii na hii na hii, mwelezee shida yako.
Yeah. Mm.
Afu na mpango wa kufanya hivi na hivi na hivi, nafikiri kutoka hapa nitakuwa nimepiga hatua moja mbele.
Yeah.
Hebu unaweza ukanisaidia juu ya hichi kitu. Mtu anaweza akakuelewa, akakufanikisha, ukakuta umesonga mbele, kuliko ukikaa ukawa unaogopa, nikienda pale, haizi nisaidia. Yaani usiwe na moyo wa utale wa kukata tamaa kwamba haitawezekana.
Mm.
Bado una nafasi ya kuongea, mtu akakusikiliza.
Yeah. Yeah, Geofrey, kama William alivyosema njia zipo nyingi.
Mm. Mm.
Yaani vizuri wakafata zile njia zilizo sahihi. Unajua vijana siku hizi wengi kweli sijui ni uvivu, hawataki kujishughulisha, kwa hiyo wanaona kwenda zile shortcut.
Mm. Hakika.
Akaamua yani ajihusishe na wizi.
Mm.
Lakini pia akaamua kutafuta sugar mami.
Mm. Maswali ya uasherati na kadhalika.
Yeah, tunaona mambo ni mengi.
Mm. Mm. Yeah.
Yep.
Mambo mengi.
Kwa hiyo ni vizuri vijana tukafight kwa ajili ya maisha. Unaambia maisha ni mapambano siku zote, hayaji kirahisi tu.
Yeah, usikate tamaa.
Na Willy anasema wala msikate tamaa.
Kabisa.
Hakika.
Yeah.
Shukrani. Basi mpendwa msikilizaji, dakika nazo ndo hivyo zimeweza kufika ukingoni. Mpendwa msikilizaji, tunaomba tukujulishe atakayoweza kujiri hapo kesho katika kipindi cha Liberation Hour, masaa ya ukombozi.
Ya kesho katika kipindi cha Liberation Hour ambacho kila siku kujia kila Jumapili kuanzia saa 1:15 mpaka 2:15. Na Apostle Vincent kesho atakuwa akifundisha kuhusiana na laana itokanayo na kuishi, kuabudu na kutumika chini ya madhabahu iliyovunjika. Na hii atasimamia na kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18:30. Wafalme wa Kwanza 18:30.
Mhm.
Lakini pia atafundisha aina nyingine ya laana ambayo ni laana itokanayo na uchoyo ama unyimi. Unyimi ni shida Geofrey, ama uchoyo.
Mhm.
Yeah.
Uchoyo.
Lakini pia inasimama na Mithali 28:27. Unaweza kuanza kusoma haya maandiko kuanzia sasa ili kesho atakapoelezea unakuwa una picha kamili nini atafundisha.
Dr. William, tunakushukuru sana kwa kushiriki nasi kwenye kipindi hiki na tunakukaribisha tena wakati mwingine tutakapokuhitaji tafadhali.
Asante sana, asante sana. Nitakaribia.
Na zaidi tunakuombea Mungu ufanikiwe katika
Yeah.
Asante sana sana.
kufanikisha ndoto zako, ama sivyo?
Asante sana.
Ikiwezekana ya ufungue saluni Tanzania nzima.
Hakika.
Asante sana.
Kila mkoa kuwe na mnyampaa, mnyampaa.
Hakika.
Asante sana,
Yeah.
Akimnyampa Baba Shobo.
asante sana.
Namba mpendwa msikilizaji, mimi naitwa Geofrey Julius, tukushukuru sana kwa kuweza kushiriki nasi kwenye kipindi hiki, lakini kulikunja jamvi hili mpendwa msikilizaji sio mwisho wa mazungumzo, na siku zote nasema kuvunjika kwako leo sio mwisho wa uhunzi, mpendwa msikilizaji. Namaanisha kipindi hiki kingine utakisikia hapo wiki ijayo, lakini kuna vipindi vingine vinafuata wakati huu. Nikushukuru sana kaka Julius Kayombo kwa kuendelea kuwa pamoja nasi katika mfumo wa YouTube. Asante sana, na kipindi hiki kifuatilie kwa mfumo wa YouTube mpendwa msikilizaji, tutakuwa pamoja nawe. Asante, hadi mara nyingine, wakati mwingine, panapo majaliwa. Jose Chameleone, songa mbele.
Tuna sababu kwanza yukale wake kadhabu. Songa mbele, songa songa songa, songa songa mbele, songa songa songa, songa songa mbele. Sisi wanajeshi tuko na hadabu, watu wazima tuna sababu. Kwanza yukale wake